98 kwa kuna makundi haya mawili, timu nne huku timu nne. Mtu akiongoza kundi anachukuliwa mmoja huku mmoja anacheza fainali. Ilikuwa hamna robo fainali, ilikuwa hamna nusu fainali. Sasa yale CAF walitemu, waleta barua pale TFF, wakatemu yale mashindano kama nusu fainali. Ndio maana mwaka 1999 Maji Maji alipokuwa bingwa wa Muungano, hakuanzia hatua za awali, alianzia hatua za kwanza baada ya Yanga kwa sababu alifika nusu fainali. Sio, unanielewa? Sasa msimu huu tunaenda nusu fainali. Tunaenda nusu fainali. Tukienda nusu fainali, nasema natangaza kama waziri mkuu, mashabiki wa Yanga, Azam na kadhalika. Tukienda nusu fainali hatutaongea na timu ambazo ziliishia robo fainali. Kwa hadhi yetu tutakuwa na Mamelodi, Wydad, Esperance, Alliance.
Lakini
Hao ndio wakubwa wenzetu ambao wanaenda nusu fainali.
mwalimu, hao nao wasema wako klabu bingwa na wewe uko shirikisho.
Kaka, huu mjadala nilishazungumzaga. Tena uleta mara ya mwisho. Msimu wao walienda klabu bingwa, si ndio hivyo? Na sisi tulisema klabu bingwa msimu huu ya mwaka huu ni dhaifu kuliko klabu bingwa zote. Na nilisema kabisa kundi lao ni kundi la malofa. Hamjathibitisha bado kwa ni malofa, kwa sababu hao wote robo finali wameondolewa. Hakuna aliyebaki kwenye kundi lake. Hii iwe timu bora ni lazima uonekane. Unafanya vizuri kimataifa na ligi ya nyumbani. Tukasema, tukatolea mfano case study. Wydad kamtoa Madunduka. Wydad wako nafasi ya pili kombe wako nafasi ya pili ligi ya Morocco. Lakini FC Rabat ambayo yupo kwenye kombe kubwa la Kafu ndio anaongoza ligi ya Morocco. Raja Casablanca wako nafasi ya 5. Hawa wote wameondolewa katika kombe la nini? La kabingwa. Hili uwe mkubwa ni lazima udominate nyumbani na wapi na ugeni. Sasa huyu hajawahi kufanya nyumbani Mapinduzi Cup kashika nafasi ya 6. Ngao Jamii kashika nafasi ya pili. Ligi kuu kuna nafasi ya pili. FA inashika nafasi ya 4. Je, watalingana na Yanga ambao inaongoza ligi kuu, ina ngao ya jamii, kimataifa ndio ni timu ya kwanza ambayo inapata nafasi, si ndio? Ina unbeaten 49, hii ina vikombe 80. Utalinganisha timu hii na timu ambayo imesha robo finali brother?
Hapo mwalimu, tumzungumzia Fiston Mayele. Kwenye ile hatua ya awali ya klabu bingwa, Fiston Mayele ndiye ambaye mchezaji ambaye alikuwa na magoli mengi zaidi. Tanzania ligi kuu, Fiston Mayele anaongoza ufungaji wa magoli zaidi ya 15. Lakini kwenye klabu bingwa hatua ya makundi, Fiston Mayele aliongoza kwenye ufungaji bora, mpaka sasa hivi ana magoli zaidi ya 4, magoli 5. Unamzungumziaje performance ya Fiston Mayele? Kila sehemu habatishi.
Kwanza ndio hivyo tulisema jambo moja. Na huu ni mjadala, hiki ni chombo kikubwa. Nilisema mjadala. Yeyote ambaye atamfanisha Fiston Kalala Mayele barani Afrika kwa sasa, tusema Fiston Kalala Mayele sniper ameshindikana kwa sababu walikuwa wanamchukua Peter Shalulile wa Mamelodi na kumlinganisha na Fiston. Tukasema number don't lie, yani namba sidanganyi. Chukua namba za Peter Shalulile akiwa timu ya Mamelodi na akiwa katika klabu bingwa, mchukua Mayele akiwa ligi kuu, akiwa klabu bingwa na shirikisho. Utakuta Mayele ameperform vizuri kuliko Peter Shalulile, si ndivyo? Yaani sasa hivi kwa sasa duniani Fiston Kalala Mayele azi yake ni Haaland.
Duniani, sio Afrika.
Duniani kaka, Afrika kwa shindikana kwa sababu hakuna ambaye amemzidi kwa kila kitu. Sio umeelewa? Jitu na magoli 50 duniani amna. Sasa tukubaliane na tulikubaliana timu ambayo haitaenda nusu finali tutaita ni timu chipukizi kati ya Simba na Yanga. Baadaye jioni itajulikana ipi timu chipukizi.
Bwana mwalimu, mimi nikushukuru sana.
Ndugu yangu, karibu mwanangu. Karibu.
Benjamin Mkapa, uwanja ambao utachezeka robo finali ya mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United, mechi ambayo Young Africans yuko mbele kwa magoli 2-0. Ni mechi ambayo itapigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Hawa ni wananchi ambao muda huu wanapambana kuingia uwanjani kwa ajili ya mechi hiyo.